Key, a very big key to success. Na tukiona kuna watoto wengi sana hapa majirani wetu wanasumbuka, wanafukuzwa shule, na ninafikiria tungekuwa na ukarimu kama vile Yesu amesema, hatungekuwa na hizi mashida. Na ningetaka tu tusome mstari wa Mathayo, ndugu yangu utanifungulia JB, Matthew 25:34 to 40. Mathayo 25 mstari wa 34 hadi 40. Hiyo ndio mstari, hiyo ndio my first inaitwa point. Yes, that our hospitality is rooted in Christ. Tukifanya ukarimu, tunafanya ukarimu kwa sababu sisi tumeokoka, sisi tunamjua Yesu Kristo, na yeye mwenyewe alifanya ukarimu. Yeye mwenyewe alisema tufanye ukarimu kwa sababu maskini watakuwa pamoja nasi kila wakati. Na tutapitia tu hizo mistari tuone. Mathayo 25, weka tu kwa Kiswahili ndio tusome na Kiswahili. Bible study ni muda mfupi, tukisoma zote italeta shida. Matthew 25 verse 34, 2034. Hii story yote ukisoma ni mzuri, but wacha ni ikatishe 34. Kisha mfalme atawaambia wale walioko katika mkono wake wa kulia, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni mkanijia. 37. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona ukiwa na njaa tukakulisha, na au ukiwa na kiu tukakunywesha? Aha. Tena ni lini tulipokuona ukiwa mgeni tukakukaribisha, au ukiwa uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona ukiwa mgonjwa au ukiwa kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Hallelujah. Everything you did to the least of this, the least of this, yani wale wanaitwa wadugu ambao ni walio wa wadogo. Biblia ikiongea kuhusu walio wa wadogo sana sana, of course tunajuaga watu wengine watasema ni watoto, but theologically pia hapa Yesu alikuwa analifaa watu wale ambao ni maskini, watu wako na njaa, watu wako na kiu, watu wametengwa, wengine wamefungwa. They are facing all forms of injustices, hawana nguo, na hapa mimi nitaongeza wako na hawana afya, ni wagonjwa, hata hiyo iko hapo, lakini pia nitaongeza maybe wameshindwa kwenda shule na tuliwahudumia. Ikiwa tulitenda kwa mmoja wa wale Yesu amesema, tulifanya hiyo kazi amesema. Na kwa nini tuseme hivyo? Mathayo, Marko, Mathayo zote, Mathayo 26:11 JB, Mathayo 26:11. Hizo gospels za kwanza za tatu zinaitagwa synoptic, they are similar, zinaongeaga the same. So Mathayo 26:11 itaongea kama Mark 14:7. So Matthew 26:11 inasema, kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamko nami siku zote. Huyu ni Yesu. Wacha tuone Marko tena, atarudia tu. Kuna mama alienda kumpaka mafuta ya bei kali sana, watu wakaanza kutetateta hapo. Wacha tuone tu hiyo. Nimesema hizi Marko, Matthew, Marko, Luke zote ni similar, they are synoptic gospels na inaongeaga hizo wale tu vile tu Yesu alisema, waliandika tu vile alisema. Marko 14 mstari wa 7, it's the same actually, inasema maskini watakuwa na sisi siku zote. Marko 14 mstari wa 7, 7. Mark 14:7. Ndugu Kasare, sijui kama umefungua Mark 14:7.
Oh, na Kizungu. You can read na Kizungu alafu nitasoma na Kiswahili.
For you have the poor with you always, and whenever you wish, you may do them good. But me you do not have always.
Aha. Aha, maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini hamko nami siku zote. Hapa ni Yesu akisema generations from generations, kutoka siku za Abrahamu, kutoka hapa tuko maskini wako, na ni vizuri tujue ya kwamba Mungu ametuita kama Wakristo kufanya ukarimu. Na nimesema pointi ya kwanza, kwa nini tufanye ukarimu? Nikasema ni kwa sababu ukarimu umewekwa msingi katika Kristo. Our hospitality is rooted in Christ. Na tumeona vile Yesu atatuambia siku ya mwisho tukienda in the judgment seat of God, vile atatustua. Je, kuna siku nilikuwa na njaa, mlinipatia chakula. Kuna siku sikuwa na mavazi, mlinivalisha. Na akasema whichever you did, ikiwa ulifanya kazi to the least of these, ikiwa ulifanya kazi kwa maskini, na maskini wako namna nyingi. Kuna wale tunaitaka orphans ama mayatima, kuna watoto wa wajane, kuna strangers. Strangers ni wageni. Hata ukiona mgeni akikuja ni vizuri kumkaribisha na kumpatia ukarimu kwa sababu ako katika hiyo category. But my point number 2, it is a genuine way to show love. It is a genuine way to show love. Yaani ukarimu ni njia ya kuonyesha upendo. Ikiwa wewe ni Mkristo, na tunasemanga Ukristo unajulikana tu kwa upendo, kwa sababu utofauti wako na mwenye dhambi ni upendo. Unapenda wale hawapendeki, unaenda ukiwaambia habari njema ya Yesu Kristo. Sasa ikiwa sisi tuko na hiyo upendo, njia moja ya kuonyesha upendo ni ukarimu, it's to show kindness, kuonyesha huruma, kuonyesha ukarimu kwa wale watu wako na shida. Na tumesoma hiyo Mathayo 25 wakati Yesu anasema nilikuja nikiwa na njaa, nilikuwa jela kama ulinitembelea, nilikuwa mgonjwa sijui kama ulinitazama hospitali. Hizo zote ni njia za kuonyesha ukarimu. So point number 2 nimesema it is a genuine way to show love. Number 3, it is the true religion. Ikiwa tunasema tumeokoka, it is actually the true religion. Kuonyesha ukarimu ni dini iliyo kweli. Na ningetaka tusomewe Yakobo 1:27. Yakobo 1:27. James chapter 1 verse 27. And then tutasoma Leviticus 19:33, 34. Unaweza tu andika Leviticus 19 verse 33 and 34, na pia hapo tutamalizia na Hebrews 13 verse 1 and 2. Tutaanza na James 1:27. Aha, ndugu ya John Bosco, unajua unaweza tusomea hapa, tusomee hiyo mstari. Utanisamehe tu na nasahau jina lako.
Okay. Nitasoma. Dini iliyo safi isiyo na dosari mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
That is the true religion. Dini iliyo safi, dini iliyo sawa ni kushughulikia mahitaji ya yatima na wajane katika dhiki yao. Sasa ikiwa unataka kuwa Mkristo halisi, Yakobo, this is James, Yakobo ametuonyesha what is the true religion. Taking care of the needs of the orphans, taking care of the needs of the widows, kuhakikisha wako sawa. Na katika kanisa mara nyingi naona kama maybe hatuwaelewi sana. Nimekuwa na mzigo kwa miaka nyingi, you know the way you just feel, why can't we put an education fund? Tufikirie hawa watoto sana sana, hata wajane. Shida ile kubwa iko hapo ni kuelimisha watoto wao. Shida ingine of course ni njaa. Hapo kuna shida nyingi sana, lakini dini iliyo safi, true religion, ni kushughulikia shida ama mahitaji Ya mayatima na mahitaji ya wajane. Okay, wacha tusikie Leviticus. Leviticus 19:33 to 34. Leviticus, I think ni nini ya Lawi or something? Leviticus, mambo ya Lawi, if I'm not wrong. Is it? Yeah, I think so. Eh? Leviticus chapter 19, verse 33 to 34. Leviticus 19, 33 to 34. Kiswahili ni ngumu sana JB. Leviticus 33, 19, 19, 33 to 34. Ndugu yangu utanisomea tena ama ulirudisha mic?
Okay, nitasoma kwa neema. Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako, usimdhulumu. Mgeni aishie pamoja nawe atakuwa kama mzaliwa kwenu, mpende kama nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Aha, hapa kuna category ingine. Kuna kikundi kingine kimeongezwa kwa wale tunafaa tushughulikie. The strangers ama mgeni, the strangers. Kuna wageni, tuko na watu wanaishi na sisi na wametoka nchi zingine. Siku moja nikiwa Kiserian, kuna wakati nilifanya kazi Kiserian, na nyakati hizo tulikuwa na very many Rwandese, watu wametoka Rwanda wengi sana. Na nakumbuka tukitembea, kuna boma moja tuliingia tukakuta mama na watoto wake, na walikuwa na shida sana. Na hata Kiswahili siku hizo, miaka ya 95, hawakuwa wanaelewa Kiswahili kabisa. Sasa nafikiri wamepata Kiswahili hivi majuzi. Na tuliona huyo mama alikuwa na shida, akatueleza vile genocide. Watu wengi hapa tunajua vile Rwanda kulitendeka, watu waliuawa, two tribes were killing each other. Na akatueleza vile watu wao waliuawa nini nini, tukasikiza, tukachukua mtoto msichana mmoja hapo kwa jamii yake. Na miaka nyingi sasa, mimi nilitoka Kiserian miaka karibu 18 imepita, na last year huyu msichana tulichukua. Of course sasa baada ya hiyo walienda tu vile sponsors saa zingine wanatuma gift, wakakuwa sawa, wakarudi, mama akarudi Rwanda na watoto wale wengine. Na last year ikielekea hapo mwezi wa 11 Disemba, actually wakati tulikuwa tunajipanga kwenda Morogoro, because alinipigia simu tukiwa tukijiandaa kwenda, singemwambia kuja kunitembelea. Huyu mwanadada ambaye alikuwa mgeni sasa, walikuwa strangers Kenya, na tuliona tu, tulienda Boma, hizi tu nyumba twa mabati tunakuanga tumeshikana, tukatembea na tukachukua huyo msichana. So last year alitoka from, ameenda sasa ako UK huyu msichana, na wambia story yake. Kale katoto tulichukua kako UK, kanasoma huko kakifanya kazi, akarudi Rwanda kusalimia mamake, lakini akasema nitarudi Kenya kutafuta Teacher Esther, kutafuta Teacher Martin, niwaambie asante sana kwa kazi walifanya. So alilipa ndege kutoka Rwanda akakuja Kiserian, akakuja akatafuta kanisa la Deliverance Church Kiserian, huko ndiko nilikuwa nafanya kazi. Akaenda ofisi, alikuta, lucky enough alikuta huyo ndugu tulikuwa tunafanya kazi na yeye anaitwa Martin, na akasema nimekata hizi tikiti zote kuja kushukuru kwa vile mlishughulikia mamangu. Aliniambia hata Kiswahili hakujua najua kuongea vizuri, lakini mlinichukua, hamkuwa mnamuitisha pesa. Kuna pesa kidogo tulikuwa tunaitisha wazazi 50 kila mwezi ya kulipa cooks na watchman, hiyo ingine yote Compassion ilikuwa inalipa. Na you can imagine huyu msichana sasa is a big person, lakini amerudi hapo akasema, na ninataka kurudisha hiyo shukurani, sijui naweza fanya nini, lakini kile nataka kufanya ni kuchukua mtoto from Kenya ama Rwandese, but nitachukua mtoto from Kenya, nataka kukachukua kakiwa 3 years old vile mlinichukua, na nitakalipia karo kila kitu, atalipa $43 every month kwa mtoto wa Kenya from a marginalized community. Na nilikuwa very keen, nimemuuliza birthday yake, nitamchukulia kasichana ka miaka 3 kutoka Turkana. Hapo ndipo tunachukua watoto sasa. And you can imagine just being a kind, just giving a kind gesture to a stranger.
Kuonyesha tu kwa ukarimu kidogo tu kwa mtu kutoka ugenini. Saa zingine you don't know how far it can go, but I really felt nice. And she said she's going to come and visit us. Of course, if she visits me on a weekend, tutakuja hapa na yeye mumuone. But unaona vile kuangalia tu mahitaji kidogo tu ya mgeni anakaa karibu na wewe. Huyo mtu ametoka nchi nyingine, usikamdharau. Huyo mgeni unakaa karibu na yeye, usikawadharau. Biblia imeongea kuhusu wao, na Mungu hapa anakumbusha Wanaisraeli, kumbukeni hata wakati mlikuwa kule, mlikuwa wageni katika nchi ya Misri, vile Mungu aliwashughulikia. So that is another category. Nimesema kuna maskini, nikasema kuna wajane, kuna mayatima na kuna mgeni. Mgeni anaishi katikati yetu, ni vizuri sana tumshughulikie. Hebrews 13:1-2. Nifunge hiyo ya true religion, dini iliyo sawa. Hebrews 13 verse 1 to 2. Ndugu yangu utanisomea Hebrews 13 verse 1 to 2. Hebrews ni Waibrania 13 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Okay, Hebrews 19:34. That is
13 1 to 2. 13 1 to 2.
Oh, Hebrews 13:1 2. Upendano wa ndugu, rudi kidogo. Upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua.
Aha. Musisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. So tunapofanya ukarimu kwa wageni, kwa maskini, kwa yatima, kwa wajane, Biblia inasema tunakaribisha malaika. Mungu analeta baraka katika maisha yetu, ni kwa sababu tumewakaribisha. That is the true religion. So point number 1 nikasema our hospitality is rooted in Christ. Ya pili nikasema it is a genuine way to show love. Ya tatu nimesema that is the true religion. Na ya mwisho sasa, do hospitality without grumbling. Do hospitality without grumbling or murmuring. Tukifanya ukarimu, tusikalalamike, tusikatete. Hapo unapoteza tena baraka. Ile kazi yote umefanya inaweza enda chini ukilalamika. Na ningetaka tusome First Peter, Petro wa kwanza. Hii ni ile ya kusema tukifanya ukarimu tusikalalamike, tusikatete, tusikapeane. Tukifanya ukarimu kwa kunung'unika, kwa kuteta, kwa kusema sijui nini, hiyo sasa Mungu anakataa. Petro wa kwanza mlango wa 4, First Peter 4:8 to 10. First Peter 4 verse 8 to 10. Do hospitality without murmuring or grumbling. First Peter 4:8 to 10. Alafu pia tutasoma John 6:43. Aha, wacha nisome hii ya First Peter. Zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Love covers a multitude of sin. Kiswahili. Haya, mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Mkaribishane. Hebu weka Kiingereza tuone. What does the English verse or no? Verse 9. Yes, be hospitable to one another without grumbling. Aha. As each one has received a gift, minister to one another as good stewards of the manifold of grace. Sasa wacha tuweke Kiswahili. Mimi naona Kiswahili inakuwa ngumu sana. Hospitality sijui inaita nini hapo. Haya, ukarimu. Haya, wacha tuone mstari wa 9. Mkaribishaneni ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Yeah, be hospitable, yani tukifanya ukarimu tusinung'unike. Ndio Biblia imesema.
Na imeendelea kusema mstari wa 10, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana. Sasa hapa Mungu ametupatia karama tofauti, ametupatia mapato tofauti. So ukarimu yako itakuwa ukarimu ya tofauti na ya mwingine, lakini bottom line tufanye ukarimu, na tukifanya ukarimu tusikanungunike. Haleluya! Tukifanya ukarimu tusikafanye nini? Tusikanungunike. Do hospitality without grumbling. Wacha tuone Yohana 6 mstari wa 43. Namalizia ndio praise and worship waingie. Aha. Basi Yesu akajibu akawaambia, msinungunike ninyi kwa ninyi. Haleluya. Watu wengi maishani tunakosa baraka za Mungu kwa sababu ya kunungunika. Na ninasemanga it's funny because we do not learn from history. Wanaisraeli walikaa jangwani miaka ngapi? 40? Walikaa miaka ngapi? 40. Wanazunguka pahali pamoja kwa sababu ya kunungunika. Oh, Musa, ungetuweka Misri, huko tulikuwa tunakula malenge, sijui watermelon, hapa tunakula sijui maana. Wana yote wali circles, some one place, walikaa pahali pamoja 40 years kwa sababu ya kunungunika. Na ukinungunika katika maisha yako, by the way, unakaa tu pahali pamoja. Yani vitu hazisongi, maisha yako haisongi, baraka hazikuji because kila wakati ni kunungunika, ni kuongea negative. I call it negative energy. Ukitaka baraka maishani, be positive. Wacha kunungunika, kwa sababu hii kunungunika, hata Mungu amesema, Yesu akawaambia msinungunike ninyi kwa ninyi. Let's not grumble. If you want to remain in one place, you can continue grumbling and murmuring. But if you want to move, if you want to do hospitality, hata usiseme ni mimi tu napeananga, ni mimi tu nafanyanga, wewe fanya, achia Mungu, yeye ndiye anajua kubariki. Kuna mstari mwingine nitawatia nguvu hapo, Proverbs 19:7 nikimalizia Proverbs 19:7, Proverbs 19:17, sorry. Proverbs 19:17. Proverbs 19:17. Wale wanaingia, nimesema tunahudumia kuhusu ukarimu, tukasema ukarimu msingi wake uko katika Yesu Kristo, na tukasema katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 34 to 40, Yesu atakuuliza, nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, nilikuwa na sina chakula, nilikuwa nahitaji kuhudumiwa kihospitali, na ulifanya nini? Na nikasema pia nyakati zetu kuna watoto wengi sana hawaendi shule, hawana school fees, ulifanya nini? Alafu tukasema it is a genuine way to love. That was the second one. Ni njia ya kuonyesha upendo, vile sisi wa Kristo tunasema tuko na upendo. Na nikasema ni true religion. Ikiwa unatafuta dini ambayo ni ya kweli, usitafute pahali pengine, tafuta katika kusaidia maskini, kusaidia wageni, kusaidia mayatima na kusaidia wajane. Alafu sasa ya mwisho nimesema we do hospitality without grumbling, tufanye ukarimu bila kunungunika. Na ninataka kumalizia na Proverbs 19:17. Haya, ndugu yangu nisomee.
Methali 19:17, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Aha, ungetaka kulipwa kwa tendo lako jema, hurumia, tendea maskini kitu, hudumia wajane, hudumia wale watu wako katikati yetu na wako na shida. Na I know the Lord will continue to help us in whichever way you think you can help someone. Please help, because Mungu hajatufahamisha, chief, God has not equalized us. Yes, tuko tofauti tofauti. Sasa wewe fanya yako kidogo, mimi nifanye yangu kidogo, wewe ufanye yako kidogo, hapa na hapa hujaza kibaba. Na ningetaka tusimame kuhusu ukarimu, uambie Mungu kuhusu ukarimu.
Sijui utaenda wapi, sijui umekuwa ukifanya nini. Ambia Mungu tu akupatie hiyo roho ya ukarimu. Hiyo ndio true religion, hiyo ndio dini ya ukweli, hiyo ndio Mungu anategemea tufanye. Hawa watu watakuwa pamoja nasi, amesema maskini watakuwa pamoja nasi kila wakati. Je, utafanya nini? Enda mbele za Bwana, ambia Mungu tu akusaidie. Lord, that you would help us to be hospitable. I pray that God, you shall help us, each one of us, to be hospitable in our